Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu tarehe 7 mwezi wa 11 2018, siku ya Jumatano. Mwezi wa 11 ni wa kuombea ndugu zetu marehemu, tuendelee kuwakumbuka ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea kwake. Masomo yanayotuongoza siku ya leo, somo la kwanza kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 18 na Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 25 mpaka 33. Tusikilize somo la Injili. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe katika sharti za amani, mtu yule angali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, maneno haya ya Yesu yanatutafakarisha kitu kimoja juu ya ufuasi mzuri wa Yesu. Kuwa mfuasi wa Yesu pengine unadai sadaka na gharama kubwa. Ndiyo maana Yesu anasema tusipowaweka ndugu zetu, jamaa zetu nyuma ukilinganisha na Yesu, hatutaweza kuwa wafuasi wa kweli wa Yesu. Hasemi kwamba tuwachukie kwa maana ya chuki, lakini maana yake wao wasiwe wa kwanza na Mungu akawa wa pili. Na ndiyo maana hata ametoa mfano wa mtu anayejenga nyumba anayevyohesabu gharama za kujenga, au mtu anayetaka kwenda kupigana vita, jinsi ambavyo anapiga mahesabu, je, ataweza kumkabili yule adui yake? Sisi tunapomfuata Yesu, na sisi tuwe watu wa kuhesabu gharama. Gharama nikiwa na maana ya kwamba kusema kweli, najitoa, naweka mkakati huu kama ninavyoweka mkakati wa nyumba, niwe mfuasi wa Yesu. Na hata yale magumu yote tunayokuwa nayo, hata mapungufu yetu, misalaba ambayo tunayokuwa nayo, tuichukue, tuipeleke kwa Yesu. Na Yesu na yeye atatupunguzia mizigo yote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani na tuwe wafuasi wa kweli na wa kudumu wenye moyo mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yote unayotenda, kwa jina la Baba na la Mwana.